Kariuki, KTN.
Naam, tukisalia katika suala lilo ama tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amepuuzilia mbali madai ya ufisadi kwenye kamati mbalimbali za bunge, akisema ni tetesi ambazo hazijathibitishwa. Akihutubu wakati wa mkutano kwenye kaunti ya Mombasa, amewataka wabunge kulinda heshima ya bunge na kwamba watekeleze majukumu yao kwa uadilifu. Mwanahabari wetu Haman Kamariki alifuatilia kikao hicho na ana taarifa kamili.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Masika Wetang'ula amepuuzilia mbali madai ya ufisadi katika kamati za bunge, akisema ni tetesi tu ambazo hazijathibitishwa. Akihutubia kikao cha viongozi wa bunge mjini Mombasa, Wetang'ula amewataka wabunge kulinda heshima ya bunge, akionya kuwa bila uadilifu viongozi hupoteza uhalali wa kuaminika.
Honorable members, the question of integrity is therefore not a choice of what is convenient, but a choice of what is right.
Katika kikao hicho wabunge wakiwemo Millie Odhiambo, Junet Mohamed na TJ Kajwang' waliomba serikali kutoa ushahidi, wakisisitiza kuwa walioko hatiani wachunguzwe na kushtakiwa, huku wakimwonyesha rais kidole kwa kutia bunge matopeni bila sababu.
As of now, we have not seen anything that of that nature that is being alleged. But if there is any iota of it, we will deal with it.
There is no joint corruption. We don't have in the standing order number CG 100 that here under this section we will all be corrupt. There's nothing like that.
Wetang'ula alikumbusha wabunge wajibu wao wa kikatiba na akaangazia sheria mpya ya mgongano wa maslahi ya mwaka 2025 inayowazuia kushiriki kandarasi na PSC au Public Service Commission au kufanya biashara zinazogongana na majukumu yao. Amesisitiza kuwa wabunge wanapaswa kuendelea kushikilia heshima, nidhamu na kutojielekeza katika lawama za wakosoaji.
Honorable members, the question of integrity is therefore not a choice of what is convenient, but a choice of what is right.
Kauli yake hii inajiri baada ya Rais William Samoei Ruto na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga kudai kuwa baadhi ya wabunge wanapokea hongo kupitisha miswada. Rais aliongeza kuwa atachukulia hatua hivi karibuni hao wabunge, jambo ambalo liliwakera wabunge ambao Jumanne walimtaka afike mbele ya bunge kutoa ushahidi. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah aliunga mkono hoja hiyo. Aidha, wabunge walisisitiza kuwa fedha za CDF hazitapelekwa kwa kaunti, wakisema zimekuwa nguzo muhimu kwa maendeleo ya wananchi.
And we must maintain the momentum as the destination is fast approaching in 2027. And it's for these reasons, Honorable Speaker, why we are here today as leaders to renew our synergy as we work together to deliver for the people of Kenya.
Hata hivyo, vita hivi vimefananishwa na kikao cha mbu kubuni jopo la kushughulikia masuala ya kukabiliana na malaria.
Naam, turejelee taarifa kuhusiana na marejeo ya Gachagua. Viongozi wanaoegemea mrengo wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi